Tarehe 16 Februari mwaka huu, katibu mkuu katika Wizara ya Kilimo Ann Nyaga alifungua mabanda sita ya kufanyia biashara ya muguka. Lengo kuu likiwa kupiga jeki biashara ya mmea huu kwa kuimarisha usafi sokoni ili kufikia kiwango cha ubora kinachotakikana kimataifa.
Ile usafi tunaongelea ile ya miraa. Saa hii miraa yetu hatuwezi kuweka kwa usafi sana, kwa sababu tukichuna tukienda kuuza, wale wanaweka ili itoke maji. Kama saa hii kumenyesha, wametandika chandarua chini kwa matope, na kama saa hii kumenyesha kuna uchafu mwingi sana umeteremshwa na maji na ukaroa mahali kwenye hiyo miraa huwa inaanikwa.
Miezi 10 baada ya kuzinduliwa kwa mabanda haya, wafanyi biashara wa muguka wanaendelea kuyasusia. Wafanyi biashara wa eneo la Muraru wameamua waendeleze biashara kando ya barabara ya Embu kuelekea Kiritiri.
Kama ingejengwa nane ingetusaidia, sababu kama vile mumeingia pale mmeona hiyo area inatumiwa na watu wa miraa kama wakati wa mvua, kama sasa wakati wa kukausha. Sasa ile tukitu itatumika tu pengine na mtu mmoja ama wawili, na ukiangalia hata mvua ikinyesha tukiwa hapa utaona tutakuwa na.
Pia wanalalamikia mabanda haya hayana ubora waliotarajia na hakuna suhula nyingine muhimu.
Wakati tulikuwa naongea na mwenye alikuwa anajenga, tulikuwa tumemwelezea hii kitu aweke maika ambayo ni ile kitu ni waterproof. Sababu hii kama hii ukiona hii plywood hii ukimwagia maji siku mbili tatu inaanza itaharibika. Sasa tulikuwa tumemwelezea hata wakati wa public participation.
Wanataka mabanda bora zaidi yajengwe ili kuwe na nafasi ya kutosha kwa wauzaji wa muguka na wafanyi biashara wengine.
Ningeomba serikali ifuatilie kabisa hizi senti, sababu ni pesa ya wananchi, iweze kuifanya vile tulikuwa tumefanyiwa kwa public participation ya kwamba itaanza kazi mara moja.
Tutafutiwe pahala ambapo ni karibu na watu. Watu wanachoka kwenda mbali, inawagharimu kiasi ya juu kuchukua pikipiki kufika mguu, mtu akifika amechoka. Tutafutiwe pahala ambapo kuko karibu na pahala watu wanauzia muguka.
Hata hivyo, wanaendesha biashara zao barabarani watalazimika kuondoka pindi mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu KENHA itakapoamua kupanua barabara ya Embu Kiritiri. Dennis Fundi, K24, katika kaunti ya Embu.